Mstari wa 16 nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Alvini Manueli. Nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo. Mstari wangu unatoka kitabu cha Zaburi mlango wa 119 mstari wa 11. Na unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Abigail Sande Mringo, nimekuja kusoma mstari wa moyo. Zaburi mlango wa 121 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao unasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Winnie Steven Mwakasunga. Nasoma mstari wa moyo Isaya 41 mstari wa 10, nao nasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Hela Lukelo Mkuye. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12, nao unasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akishakubaliwa ataipokea taji ya uzima aliyoahidia Bwana wampendao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Grace Frank Mbuya. Nasoma mstari wangu wa moyo Mithali mlango wa 22 mstari wa 15, nao nasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Princess Ame. Naenda kusema mstari wa moyo. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7. Na unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen.
Naitwa Joshua Joseph Matei, nakuja kusoma mstari wa moyo unatoka Waebrania mlango wa 12 mstari wa 11, na unasema kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki ya amani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Edison Emmanuel Petro. Nimekuja hapa kusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi mlango wa 34 mstari wa 11. Na anasema, njooni enyi wana mnisikilize, nitawafundisha kumcha Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Witness Ndeliso. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 16. Nao nasema, akamjibu, usiogope, maana aliyo pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Amen. Naitwa Grace Meki. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Yeremia mlango wa 32 mstari wa 27. Na unasema, Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nelson Furaha, naenda kusoma mstari wa moyo. Zaburi mlango wa 27 mstari wa 4, na anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joshua Jafet Shekimweli, naosoma mstari wangu wa moyo. Timotheo mlango wa 3 mstari wa kwanza, na unasema, fahamuni neno hili ya kuwako siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina naitwa Baraka Maxon Mtui. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 16. Nao nasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Lucas Angeli. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 2 hadi wa 4. Na wanasema, waheshimu baba yako na mama yako. Amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukaishi siku nyingi katika dunia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina naitwa Nicholas Tito. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa 23 mstari wa 12 hadi wa 14. Na wanasema, elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho haya, tega sikio lako kusikia maneno ya maarifa. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga atakufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Crispin Christopher Sinakusi. Nakuja kusema mstari wangu wa moyo. Mstari wa 9 na unasema, je, si mimi nilikuwa kwa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Amen.
Asifiwe.
Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 12 mpaka 17, nao nasema, basi kwa kuwa mmekuwa watoto wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Zaidi ya yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mnayotia katika mwili mmoja. Tena yaweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni katika jina la Bwana Yesu, ukimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Raiti John Mbwambo, nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa 4 mstari wa 3, nao nasema, maana nalikuwa mwana kwa babangu, mpole, mpenzi na mpekee wa mamangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Imelda Emmanuel Mkiani. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7. Na unasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Godlove Carlos. Nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo. Wakorintho wa kwanza mlango 14 mstari wa 20. Na unasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuze kwa watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawa watu wazima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evangelist, naenda kusoma mstari moyo. Naenda Warumi mlango wa 8 mstari wa 31 na basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, nani aliye juu yetu? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Brighton Daud. Nakuja kusema mstari wangu wa moyo. Luka mlango wa 2 mstari wa 52. Na unasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Tia Ngoma Lazaro. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo toka kitabu cha Hagai mlango wa kwanza mstari wa 5, nao nasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fred Shuma. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo unatoka Waebrania mlango wa 13 mstari wa 6, nao unasema, hata athubutu kusema Bwana anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina naitwa Giovanni Michael Wambara. Naenda kusema mstari wangu wa moyo Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 20, nao nasema, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Karen Masile. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Mstari mlango wa 4 mstari wa 4. Na unasema, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako hifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Adrian Lufingo, nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 6, nao nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Yohana mlango wa 6 mstari wa 51, nao unasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Karen Petro Lukio. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa 3 mstari wa 3. Nao nasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, utaandike juu ya kibao cha moyo wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Salmina Noah. Mstari wangu unatoka kitabu cha Isaya mlango wa 54 mstari wa 13, nao unasema, na watoto wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jessica Mkeni Jonas. Nakuja kusema mstari wangu wa moyo. Zaburi mlango 23 mstari wa kwanza. Nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Brian Godwin. Nasoma mstari wangu wa moyo. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 hadi 58, nao nasema, basi ndugu zangu wapendwa, maalike msisikitike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa maana jua taabu yenu si bure katika Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina anaitwa Johnson Habi Mlugu. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Yohana kwanza mlango wa 2 mstari wa kwanza, nao nasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili msitende dhambi, na mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi Baba Yesu Kristo mwenye haki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joyce President Likio. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa kwanza mstari wa 8. Nao nasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Benson Toshi. Mstari wangu wa moyo kutoka katika kitabu cha Mithali mlango wa 10 mstari wa kwanza. Na unasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Abigail Jonas Danshau. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo, Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 7, nao nasema, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kafea Charles Kidumu, nakuja kusema mstari wangu wa moyo. Zaburi mlango wa 23 mstari wa 4, nao unasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Annabel Sande Mringo. Nimekuja kusema mstari wa moyo. Mathayo mlango wa 8 mstari wa 5, nao unasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Daniela Mwaseba. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa 29 mstari wa 17. Nao nasema, rudi mwanao, Kwa jina naitwa Doris Faraja Machungu. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo, Mithali mlango wa 3 mstari wa 12, na unasema, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi kama vile baba yake mwanaye ampendezaye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joshua Michael Mwambage. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12, na unasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wake mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Susan Efrasima. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Mithali mlango wa 13 mstari wa 24. Nao unasema, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Margaret Samuel. Nakuja kusema mstari wangu wa moyo, Mithali mlango wa 22 mstari wa 6, nao nasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina naitwa Priska George. Nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi mlango wa 8 mstari wa 2. Nao nasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba Jeremia Mtakisuka. Mstari wangu uona kitabu cha Wafilipi 4 mlango 23, na unasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jia Jason Dani. Naenda kusema mstari wangu wa moyo Kutoka mlango wa 20 mstari wa 12, na unasema, waheshimu babako na mamako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dorina Eliamali. Naenda kusoma Efeso 6 mstari wa 4, nao nasema, enyi kina baba, msiwachokoze watoto, bali mwalee katika adabu na maonyo ya Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu Kristo yako na kusema mstari wangu wa moyo. Mstari wa mlango 19 mstari wa 18, na unasema, Mungu mwanao kwa moyo kutumaini, au siku nafasi ya kuangamia kwake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Moja Kateli. Kuja kusoma mstari wangu wa moyo, Zaburi mlango wa 37 mstari wa 5, nao nasema, umkabidhi Bwana njia zako, pia mtumaini yeye, naye atafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Hope Nelson Mwenzegule. Nimekuja hapa kusoma mstari wangu wa moyo. Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5, nao unasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, kuwa kinga ya mwanadamu, amemwacha Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Faith Rose Eliakim Chalala. Nipo leo kusema mstari wangu wa moyo, Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 1, nao unasema, jitunze mguu wako endapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya pumbavu ambao huwa wajui wafanya mabaya. Amen.
Kenja. Nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo, Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 5, nao unasema, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako katika siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja nawe siku zote za maisha yako. Sitapungukiwa na kitu wala sitakuacha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Grace Coco Lazaro. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 22, nao nasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Amen.
Yesu asifiwe. Amen. Jina naitwa Rebecca Christian. Nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo. Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21, nao unasema, mcheni sana Mungu ili muwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Harriet Fulgence Kayo. Nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo. Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13, nao nasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Christina Mkami. Nimekuja hapa kusoma mstari wangu wa moyo. Kutoka kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4. Na anasema, ndani yake ndimo ilimokuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nathan Simon Nyeusi. Nipo hapa kusema mstari wangu wa moyo. Mathayo mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nao nasema, angalieni msifanye mema yenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin naambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na njiani, ili waonekane na watu. Amin naambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango, sali kwa Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali kwenu, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msiwe kama hao, maana Mungu hujua mnayohitaji kabla mjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu, utusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joshua Jordan Bengani. Joshua Jordan Bengani. Leo naenda kuzungumzia uumbaji wa Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili.
Juu ya ardhi. Siku ya tano, Mungu aliumba ndege wa anga na vitu vyote vya baharini. Siku ya sita, Mungu aliumba wanyama na wanadamu na vitu vyote vitambavyo juu ya ardhi. Mungu alipomaliza uumbaji, alibariki vitu vyote, akampa na wanadamu vilevile. Hivyo tutunze uumbaji wa Mungu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kutusikiliza.
Tatu nayo ni
Joshua, asante kwa niaba ya watoto wote. Walimu, asanteni, Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Wakati watoto wanatoka.